Kumbuka Kenya guys, watu wanaabductiwa usiku na mchana, wengine wanapatikana na wengine wanadisappear. Sasa pia huyu MCA aliabductiwa na akadisappear. Lakini ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
I'm the Ivano TV.
Thank you so much, Ivano. Thank you so much, TNC Kenya. Now, ladies and gentlemen, nataka tuongelelee kifo cha MCA wa Wajir, Mr. Yusuf Hussein. Mr. Yusuf Hussein, ladies and gentlemen, aliweza kutoweka tarehe 13 Septemba. Inasemekana ya kwamba huyu MCA alikuwa anatoka South C akielekea Pangani akiwa kwa Uber, lakini sasa alidisappear all of a sudden na hadi wa sasa amekuwa akitafutwa na hajawahi patikana. Hawajuangi alienda wapi, hawajuangi alienda wapi. Kumbuka Kenya guys, watu wanaabductiwa usiku na mchana, wengine wanapatikana na wengine wanadisappear. Sasa pia huyu MCA aliabductiwa na akadisappear, lakini kitu yenye nashangaza watu ni kwamba amepatikana, yes, akiwa ameuliwa kwa mto, unaona, na amepatikana akiwa amekatakatwa, macho imeng'olewa, na inasemekana amepatikana kwa Lake Yahud huko Wajir. So kumaanisha alibebwa na mtu wakampeleka mpaka Wajir, wakamuua, na baada ya kumuua wakamtupa kwa mto ama kwa kaunti yenye ambayo anafanya nini, anawania, kwa sababu inasemekana huyu sio tu MCA mbali ni leader wa minority, is a minority leader, yani ni kiongozi wa ma MCA kama vile ambavyo mnaona kwa bunge ya nini ya ma MP kuna kuanga na majority leader na kuna kuanga pia na pia leader wa maseneta, unaona. Kwa hivyo ladies and gentlemen, ni huzuni sana kwa watu wa Wajir kwa kuweza kupoteza leader wao, na mimi kama Jackson tukiwa na nyinyi tumeweza kukuja hapa ili tuweze kuongelelea, kwa sababu ni huzuni na pia vilevile inauma. Huyu mtu ni Muoria, lakini sasa kitu inashangaza watu, huyu hakuwa Gen Z. Huyu ni mtu alikuwa kwa pesa, huyu ni mtu alikuwa na enjoy, huyu ni mtu alikuwa ameingiza kichwa kwa pesa. Lakini tunajaribu kujiuliza ni nini huenda ikawa ilisababisha akakuwa abducted na akaenda akauliwa. Your guess is good as mine. Huyu mtu huenda ikawa labda alikuwa na aliibia mwenzake pesa akamtoka, labda ni deal walifanya na wenzake akajaribu kutoroka nayo, ama huenda ikawa huyu mtu ni mtu amezoea kulala na mabibi za watu, labda alilala na bibi wa mbaya, labda alilala na bibi wa askari, na huyo askari akaamua, wewe umenifanyia hivi, I will deal with you. Sasa akaamua kudeal na yeye na hiyo design, kwa sababu alimung'oa macho guys, na alikatakatwa, amedungwa dungwa mavisu na amedunga dungwa mabiti, hata yani ameumizwa sana, na alafu ameozea kwa gunia kama wale watu walikuwa wanatolewa wapi kwa are huko kwa hiyo shimo ile kisima. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana sisi kama wananchi ambao tunajijali na pia vilevile tunajali wananchi wenzetu, tumeweza kughadhabishwa na hilo jambo, na tunasema ya kwamba hii serikali ya Ruto ndio tunalaumu. Kwa sababu ya nini? Hii serikali my friend, Kenya nzima hakuna serikali yenye imekuwa na mauaji ama imekuwa na umwagikaji wa damu mwingi kama wa Ruto. Hakuna government yenye ishaikuwa na umwagikaji mwingi wa damu. Hata 2007 haikuwa hivi. This is too much. This is too much guys. Yani president mwenye ameokoka guys, wacha nikuambie mazee, watu wanakufa tu all of a sudden, na ili hali yeye ni mtu ameshikana na makanisa. Huyu ni mtu alikuwa anatoa tithe kwa makanisa na magunia. Pastor wameenjoy pesa za huyu mtu, lakini unaangalia maombi yenye walikuwa namuombea, sijui ilikuwa inaenda kwa shetani ama ilikuwa inaenda wapi? Kwa sababu my friend, mimi nashindwa, itakuwa aje serikali ya mtu mcha Mungu inakuwa na umwagikaji wa damu kiwango kama hiki? Sijui kama mnanipata vizuri, TNC Kenya.
Yes, Jackson, nakupata vizuri sana. Kwanza nitume rambirambi zangu kwa familia ya marehemu na pia na watu wa Wajir, 'cause guys, achani niwaambie, it's so sad kuona nyinyi mmejichagulia mtu, mmempeleka pale awahudumie, and all of a sudden mnasikia mtu amepotea, mkiwa tu na kale kaimani, ile tu imani, at least mtapata mtu wenu akiwa hai. Yani mnaletewa news ati mtu amepatikana. Na guys, the saddest thing ni ati yani hajapatikana tu. Unajua mtu anaweza patikana, mwili inaweza patikana, lakini huu amepatikana ni kama sacrifice. Guys, achani niwaambie, cause ile mwili imetolewa macho, macho haiko, imetolewa yote, eh? Amekatakatwa, inasemekana kuwa sehemu zake za siri hana, amekatakatwa, zimetolewa zote, ni kama sacrifice. And achani niwaambie, mi nafikiria maybe inaweza kuwa ni mambo na siasa, you never know, cause saa hizi mahali tuko Kenya, people they don't care. Saa hizi hata ukiua mtu watu hawajali, unaua mtu unashikwa na kesho uko nje, hata si kesho, ni leo tu, eh? Kama uko na pesa unapeana pesa na unatoka, na inakuwa hivyo. Watu wanakaa tu hapo wanalia, wanasema mtoto wetu tunajua ni nani alimuua, na tunamuona tu kuwa na radarada, lakini hakuna government yetu itafanya. That is our Kenya in now. Hakuna kitu itafanyika. And guys, acheni niwaambie hii mambo ya watu kukua abducted. Juzi tumeona ule jamaa, sikumbuki anaitwa nani, alikuwa abducted mchana kweupe na Range Rover ya black. Sijui Jackson kama uliona hiyo nini. Gari ilikuwa Range Rover ya black, akakuwa abducted mchana kweupe, yani ameshikwa anajaribu kupiga nduru. Na by the way, sisi kama wananchi, it's the high time saa hizi tushikane. In case uone mtu anakuwa abducted na ni mahali huko, piga nduru kama wazimu, chukua mawe, anza kurusha, Acha ni tuanze tuache kuogopa ati maybe wanaweza kuwa na risasi watanipiga. Guys, now we have to fight for our Kenya. Mahali tumefika saa hizi, tusikae tuseme ati tutagoja watu wakuja watufightie. Saa hizi mahali tumefika, kama if we will not fight for ourselves, tutaisha hivyo, Tutakuwa tunapelekwa hivi kama unaona vyenye zinaitwa nini, sheep. Ukizipeleka hivi kama ni wewe unazichunga, unaziambia ni hii side, ukienda tena unazipindua hii side ingine. Sasa hivyo tumekuwa hivyo, Tunapelekwa kama kondoo, watu wenye hawajijui, hawajielewi. Saa hizi sisi tumekuwa kondoo, eh? Hatujijui, hatujielewi. Saa hizi guys, achani niwaambie, like kuna hii kesi yenye ilikuwa ya Adani. Hey, saa hizi I don't want to talk much about it, but let me tell you, mpende msipende, my friend, hiyo hii itapitishwa. Hii ni Kenya sasa, Hii ni Kenya. Tulikuwa tunasema tuko, but now I think saa hizi ni mahali sasa tunasema hii ndio Kenya sasa. Cause wa Kenya sasa ni kama wamechukuliwa venye nimewaambia ni kondoo, hawajielewi, eh? Na let me tell you guys, saa hizi yani mambo ya siasa mimi hata saa hizi imenichosha, yani nasikia I'm so tired, hata sitaki kufikiria mambo yake tena. Ha? Serikali yetu they don't care about mwananchi wa chini, Ndio unaona MCA kama huyo atauliwa, watu kama wale walikuwa Mukuru kwa Njenga walikuwa abducted wakatupwa, na hiyo ilipotelea. Hata mwaisikia tena, mwaisikia tena, eh? Waliuliwa na wakatupwa. Yani imagine mwili inatolewa mwili moja moja mpaka 10, and our government will do nothing about it. Hawawezi ongea. Sasa Kenya imekuwa hivyo, leo ni huyo MCA, kesho sijui kama ni mimi. Ah? Ndio nimewaambia guys, we have to fight for ourselves. Kama tutagoja Ruto akuja fight for us, ama tutaangalia hii serikali au watu saa hizi kitu yenye wanafanya na akili zao wako tu kuibia wananchi, akili zao ziko hapo, waibie wananchi, wajitajirishe, wachukue hizo pesa wapeleke ng'ambo, and they don't care about you guys. Saa hizi Kenya yani tukikuwa umaskini wa maskini, umaskini ile umaskini ya kabisa, hao watu watachukua ndege na wataenda na first class, wataenda na VIP, wataenda ng'ambo, waende huko wakule na wakunywe na wakae maisha yao. So guys, ndio nimewaambia we have to fight for ourselves. Ukiona mtu anakuwa abducted ama mtu anafanyiwa unyama, kama ule jamaa mwenye alikuwa huyu jamaa wa hapa Mombasa, ule blogger. Huyo blogger tuliona alilepiwa na watu wakaongea siku mbili tatu na ikaishia hapo. Guys, we have to talk. Tukikosa kuongea ama tukikosa kitu kama ile ikihappen, tukose mambo ya kama kuna watu wana strike, yani tutaisha hivyo, tutaisha hivyo. Na hii serikali yetu saa hizi they can't handle again. Yani hizi mambo zimekuwa ni like ni normal. Kuuana normal, watu kuibiwa ni normal, they don't care. It's sad.
Yeah, so guys, vile TNC Kenya amesema ni ukweli, tunafaa tushikane. Jua hujui next ni nini itaendelea. Eh? Alafu guys, huyu MCA jamani, wachani niwaambie kitu. Huyu MCA before ifike mahali alikuwa amefika ya kukatakatwa na kutolewa macho, mnafikiria alipitia yepi? Maybe hata alikuwa sodomized. Yani imagine hiyo uchungu. Guys, do you know, sijui kama mumeona hiyo mwili yake amedungwa dungwa visu na misumari na ana macho. Yani alikuwa na misumari hata ziko na rust. Yani ni kama ilikuwa revenge, ni kama alikuwa amefanya kitu mbaya, hata huwezi jua. Huyo jamaa yani ile uchungu yenye alisikia. Aya, saa zingine guys, kama unasikia unashuku kitu, maybe unasikia fununu fununu, hata andika barua uiache ikaange tu kwa nyumba yako, at least ijulikanange mapema mapema. Juu nowadays ni kubaya. And again guys, hawa wenye unawaita marafiki zako, be careful with them. Juu wao ndio watakuseti. Juu hakuna mtu anajua ati unaendanga kukunywa klabu gani, ni unaendanga kukula nyama wapi. Like for me, hakuna mtu anajua mahali nikiwa na mahali napigianga starehe zangu, na hakuna completely, na naendanga peke yangu hivi, ama utanipata na with my boyfriend ama nikiwa peke yangu. At least hapo unajua kama kitu mbaya itafanyika ni your boyfriend, lakini your instincts lazima zitakwambia kitu guys. Ndio maana nawaambia muandike, andikeni, muachange hapo tu kwa nyumba. In case of anything, at least bibi yako ama watoto wataenda wasome hiyo kitu. Alafu guys, again, politics is a dirty game. Politics is not a joke. Na sio watu wote wenye unakaa na wao unaona wanakupenda, wanakupenda. Ukiangalia yani guys, yani ni unyama kwa sababu hatujui alipitia yapi ndio auliwe, wakamuua tena na wakaenda kumrusha kwa damu. Hata guys, unajua amekuwa akitafutwa for long. Hata maybe walikuwa wamemfungia mawe, kama mnakumbuka Rita Waeni mwenye alikatwa kichwa ikaenda hivyo na mwili ikaenda hivyo, na wakaenda kuweka mwili mahali kwa damu na wakafungulia mawe asiwahi float. Maybe hata huyu MCA alikuwa amefanyiwa hivyo na miujiza ikafanyika, mwili ikafloat. Guys, do you know amepatikana kupitia DNA? Kama sio DNA angepatikana. Ni mavitu zinakaa tu hivi, ni mavitu zinakaa, hata huwezi jua kama ni mtu. And then muangalie hiyo video guys. Hata ana meno, ana macho, amedungwa visu my friend, visu, amedungwa dungwa na visu di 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 di. Alikuwa MCA. Mwili umepatikana na huko Wajir. Saa hii mniambie, wenye walimuua na wakamdungilia hizo mavisu walikuwa wanamaanisha aje? Saa hii mnataka kuniambia they are at peace? My friend, wacheni niwaambie, hatutakaa huku milele.
Na mchunge sana. Saa zingine unashikwa na ugonjwa, mnauza vitu zenu zote, mnauza kila kitu kwenu, mpaka unakuja unateseka, unateseka, unateseka mpaka unakufa. Kumbe ni laana yenye ulibeba kwa mtu, uliua tu mtu na yeye Mungu akaamua kukupunish. Yaani hii Kenya kuna wanyama. Kenya saa hii imejaa unyama. Eh? Mtu kama amekufanyia nini? Na kwa sababu hata Biblia inasema, kuna mahali Biblia inasemanga ile maombi ya Our Father who art in heaven. Kuna mahali forgive our trespasses as we forgive those who trespasses us. Yaani tusamehe na sisi kama tunavyowasamehe waliotukosea. Kama huwezi samea mtu, how do you expect God to fight for you? It is only God who created us. Mungu peke yake ndio huwa anatulinda usiku na mchana. Ni mara ngapi unapita kwa barabara, magari zinapita zinapita, na ni Mungu anakuprotect gari isikugonge. Ni mara ngapi hata unapatanga nyoka ililala chini ya kitanda yako na haikukuuma, ni Mungu anakuanga amekuprotect. Ni mara ngapi tu watu wengi wanalala na wanakufa, lakini wewe hujakufa. Mbona unafanyia mtu nyama hivyo, upewe tu pesa kidogo? Saa hii guys, Kenya kumekuwa kubaya sana, na unaweza pewa mamilioni uende uue mtu, uambiwe tu enda uue mtu. Kwanza maGen Z watauliwa, maGen Z watauliwa my friend. Ile kitu yenye nimeona leo, na unajua maGen Z hawasikii watu, maGen Z watauliwa my friend. Imagine they kill you while fighting for your rights. Jifunze kusamea mtu, na hakunanga dhambi kubwa na dogo. Kama unajua unafanyanga kazi ya kuua watu, go and repent, enda utubu, Mungu atakusamea. Mungu, maisha yako yataanza tena upya. By the way guys, mutachomeka huku hapa tu in this land of living, we are just passing. Tunapita tu, sisi ni wapita njia tu hapa chini ya jua. Heaven is our home. Tunakuanga na everlasting life, eternal life. Yaani maisha yenye hayatawahi isha. Unajua hapa chini ya jua yanaisha tu na kufa tu. We endelea tu na kuua watu, my friend, utachomeka na moto. Mnakumbukanga ile story ya Abraham na ule alikuwa hata sio Abraham, the poor man na Lazarus, sijui hata sijui ni akina nani. Walipokuwa wamefika huko mbinguni, huyo jamaa aliambia Abraham, akini mwambia nisaidieni na kamaji, katone tu kamaji. In fact ni rich na alikuwa sijui nani, hiyo story mnaijua. Alimwambia akifika huko, akamwambia nisaidie na katone kamaji. Akamwambia kumbuka vile tukiwa huko ulikuwa unanifanyia. Huyo jamaa alikuwa anaokota tu mabaki ya huyo rich man, anaokota tu mabaki. Alikuwa na vidonda, dogi ilikuwa inamulamba hivi, inamulamba hivi. Walipatana huko, ask me what happened. Kwa hivyo I know some people wanalipwa kuua watu, but be very careful. Pia nyinyi mtakufa, sisi wote tutakufa, lakini mtachomeka. You guys, sioni vile unaweza ua mtu. Huyo mtu ameacha familia yake. Imagine huyo mtu alikuwa na bibi. He was a father to someone. He was a brother to someone. Na yani ni kama kuchukua tu, unaonanga kuku ikiwa imelalia mayai alafu iague tu vifaraga, alafu uchukue hiyo kuku. Au vifaraga wote watakufa, my friend. Think about that before ufanyie mtu hivyo. Jamaa ametafutwa, ametafutwa, watu wamekuwa na imani atarudi nyumbani akiwa mzima, lakini amepatikana kama amekufa. Amewekwa kwa gunia, hata ananuka, alikuwa ananuka. Yani amewekwa kwa gunia ni kama takataka, hata angejulikana kama ni yeye. Na sijui ni nini inaendelea siku hizi, mtu akiuliwa anarushwa tu kwa damu, kwa re.
damu ama Kware, ama munazika pale Shakahola ama pale Kitengela. Sijui what is not happening. Yani ni kama Kenya kumeingia mashetani, mailuminati, ma whatever. Ah, what is not happening? Shakahola ndio hiyo 489 watu waliuliwa, hakuna kitu ilifanyika. Kware Massacre ndio hiyo, watu 20 waliuliwa, hakuna kitu ilifanyika. Pale nini Endarasha Academy watoto walichomeka, hakuna kitu ilifanyika. Kitengela watu walipatikana kama wamezikwa huko, hakuna kitu ilipatikana. Ili nini, majenzi wamekuwa wameuliwa, akina Res Masai, akina whatever, hakuna kitu inafanyika. So saa hii ni kubaya, ni wewe na Mungu wako, ama tu uhame Kenya. Ukihama Kenya utakuwa in a peace, lakini ukiwa Kenya you are not in a peace. Ni hayo tu kwa sasa.
Yeah, thank you so much, Ivano. Yes, kwa kuweza kutushauri na pia vilevile kuweza kuzungumzia hili swala. Yes, kwa hivyo mpenzi mtazamaji ambao unatutazama, tunashukuru kwa muda wako ili kutusikiliza na pia vilevile kufanya nini? Kutafakari tuliyoyasema. Sisi tunaombea familia ya mwenda zake na wale watu wote Kenya wamepoteza watu wao kupitia hii mambo ya abduction na hii mambo ya kuuliwa. Tafadhali, please, may your family soul rest in peace. Unaona, siku ya kiyama, the people who did that, they will pay, they will surely pay. Mimi husemanga ni heri uteseke hapa, lakini ukienda mbinguni uishi maisha mazuri kuliko kuishi maisha mazuri hapa alafu unapofika mbinguni uchomwe. Unaona? So guys, thank you so much for listening. Don't forget to subscribe to the TNC Kenya. Don't forget to subscribe to the Ivano TV, Jackson 254 TV also. Till next time, God bless you guys. Bye bye.